Leo hii tuko hapa maeneo ya Mhande, mlima wa Mhande hapa, nimekuja kuwasapoti wanafunzi wetu wa Scout Chuo Kikuu cha Dodoma ambao wameweka kambi yao hapa, wameanza kambi yao tangu jana usiku. Kambi hii yenye malengo ya kwenda kwenye mafunzo ya uskauti kwa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma. Kuna wanafunzi wa mwaka wa kwanza, wa pili na watatu wamejiorganize na kuweza kuandaa kambi hii. Kwa hiyo imetubidi kuja kuwaona wanafunzi wetu wanafanya nini na kuendelea kuwapa sapoti, na tunaona kambi yao inaendelea vema hapa, wanaendelea na shughuli zao, wana madarasa ambao walikuwa washaanza session kuanzia asubuhi, wamefanya mambo ya TAKUKURU, kuna watu walikuja kutoa semina kuhusu mambo ya kupambana na rushwa, na sasa hivi wanaenda kuna mazoezi mengine ambayo ni ya vitendo ambayo wataenda kuyafanya sasa, na ndio maana unaona mna kila kitu wenyewe wanajiorganize wenyewe. Utaona hapa kuna tenti, hizi tenti ndio wanapokaa, hizi ni tenti za wanafunzi wa kiume, scout wanaume, na hizi tenti ndogo utakazoziona hapa, hizi ni tenti kwa ajili ya wakufunzi, na tenti pia ya kule chini kabisa kuna tenti nyingine ambayo wanakaa wanafunzi scout wa kike. Na miongoni mwao tuna wakufunzi ambao ni wanafunzi wa kwetu, na wengine. Uratibu wa zoezi zima hili lote umefanywa na viongozi wa scout wa Chuo Kikuu cha Dodoma.
Kuna sababu mbalimbali ambazo zimepelekea sisi kuwepo katika hili eneo la kambi. Moja kati ya sababu hizo, tulitaka vijana wengi wa scout ndani ya Chuo Kikuu cha Dodoma waweze kupata elimu mbalimbali. Moja kati ya elimu hizo ni elimu ya scout, kwa maana kwamba watu wapate mwendelezo wa masuala ya scout. Maana walipokuwa wanasoma shule za sekondari, advance, walikuwa wanasoma scout katika section za junior, senior na then rover kwa mbali. Kwa hiyo walivyokuja chuo inabidi tuendeleze masuala ya scout.